Nahisi Feisal namna usajili wake ulivyokuwa kutoka Yanga kwenda Azam na hii issue ya kutoka Azam kwenda Simba inaweza ikawa ni swala rahisi Feitoto kuhusishwa kwenda Simba moja kwa moja, na hii ni baada ya mtu mwenye hazina kubwa pale Simba, hapa namzungumzia Mo Dewji, kuposti picha na kuambia mashabiki hamnidai, nendeni mkaishuhudie mchezaji kama Feisal.
So urahisi unategemeana na position yeye ambayo yupo nayo kwa wakati huu. Yaani kwangu mimi sasa hivi Feisal kazi yake ni mpira. Maana yake yupo ana uwezo wa kwenda kucheza Azam, ana uwezo wa kwenda kucheza Simba, ana uwezo wa kwenda kucheza Yanga, pengine kurudi timu yake hiyo ya zamani. Ana uwezo pia wa kubakia pale pale alipo, au pia ana uwezo wa kwenda hata Mtibwa, hata Kagera huko, si wapi, kokote na nje ya nchi pia kwenda kuendeleza career yake. Nafikiri wasemaji wa vilabu vya Simba, Yanga, sometimes na Azam wanatimiza yale majukumu yao, kwa sababu ile ndo kazi ambayo imemweka pale kwa ajili ya kuisemea klabu, na pengine nature ya mashabiki ambao hivi vilabu vinao ni hao ambao wanapenda tu kwanza kusikia kile ambacho msemaji wao pengine anaweza kawa anaweka jokes na vitu kama hivyo. Lakini Feisal kwa sasa nafikiri kuna wakati tu unahitaji ukubaliane na nyakati zenyewe. Yaani kwa sasa mpira si mpira mahaba tena. Mpira ni business. Yaani Feisal hatohojiwa ni mafanikio ya makombe mangapi ambayo upo nayo kwenye maisha yako, ila ataulizwa baadaye na kizazi chake, ulipata nini wakati unautumikia mpira. Kama Azam wanakuja na ofa nzuri, well done, ana uwezo wa kustay Azam. Kama Simba wanaenda na ofa nzuri zaidi, well done. Kama Yanga wanaenda na ofa nzuri zaidi, hivyo anaweza akachagua. Lakini tunasema kwamba pamoja na yote, ni wapi ambapo unahisi kwamba unaweza ukawa na muda mrefu zaidi wa kukitumikia kipaji chako, kuhakikisha kwamba pengine kama uliweza kumake bilioni 1 kwenye usajili, maana yake grafu yako inapanda vipi kutengeneza zaidi ya bilioni 1? Maana yake lazima utafute uende kwenye timu ambayo itakupa muda wa kucheza. Ukishapata muda wa kucheza, ndo thamani yako pia na yenyewe inafanyaje? Inaongezeka. Kwa Feisal kwenda Simba, si kwenda Yanga, si kubaki Azam, hiyo inabaki kwenye halmashauri ya kichwa chake yeye mwenyewe na management yake. Sifikiri kama management watakaa wanawaza eti kwa sababu labda ulishawahi kucheza Yanga basi we rudi tu Yanga, au si kwa sababu Simba wamecheza fainali ya shirikisho basi nenda Simba, hapo ndo mafanikio makubwa, au si kwa sababu Azam wana facilities nzuri za uwanja baki Azam. Nafikiri unachohitaji kuangalia unacheza wapi na pocket yako ya mfuko inajaa vipi. Hapa ndo ambapo tunasemaga kwenye ile kilele cha mafanikio ya mchezaji ni hela kaka. Yaani asikwambie mtu kwamba eti si kuna mahaba, si yale mahaba yapo tu, lakini kuna muda unasema kwamba kama kwamba umecheza mpira wako umemaliza keli yako afu kabaki na mahaba na timu yako ambayo unaishangilia. Kwa kwangu mimi bado naangalia yupo kwenye umri mzuri wa kuweza kutengeneza pesa. Yawezekana kwenda nje ya nchi pia ikawa ni changamoto kulingana na age yake, ingawa bado nafasi yupo nayo. Tulishawahi kuona akina Mbwana Samatta hapa wanaondoka wakiwa na zaidi ya miaka 26, 25, 26 kwenda Ulaya, lakini amekuwa na muda mfupi Ulaya, still hajawa ile, unajua hata yeye mwenyewe ukimsikiliza tunakwambia ni kama alichelewa kwenda Europe. Lakini kwa Feisal talent yake alionayo anahitaji tu kuangalia anapataje pesa na anaenda kwenye klabu ipi ambayo kimsingi moja kwa moja inaenda kumpa nafasi ya ku show up talent yake. Ingawa sina wasiwasi na uwezo wake, anaweza kaenda Yanga vile vile akapata nafasi. Alishawahi kumkalisha Stephane Aziz Ki, ndivyo, kwenye msimu ule wa kwanza wakati wapo wote. Hata Simba pale simuoni namba 10 ambaye moja kwa moja unaweza kusema kwamba anaweza akaenda kumweka Feisal nje. Namba zake, consistency yake ambayo yupo nayo na kipaji ambacho yupo nacho. So Feisal ni mmoja wa wachezaji ambao atakupa aina tofauti tofauti uwanjani. Timu ikiwa na mpira, timu ikiwa haina mpira, utamwona na react, kwa sababu ukumbuke wakati katika makuzi yake alikuwa anacheza kama namba 6, akaja akasogezwa namba 8, sasa hivi tunamuona akicheza namba 10. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye si tu utapata jina lake uwanjani, unaweza ukapata overall vitu vingi sana, kukaba, Kushambulia superb sana, anafanya vitu vingi. Kwa hiyo yawezekana Simba sio Yanga, Azam, ni kila mtu tu ataona mfuko wake unafikia wapi kuweza kumpata mchezaji huo. Yanayozungumzwa sio yamezungumzwa na Ally Kamwe, sio Ahmed Ally, si Zaka za kazi, hayo tunaacha kwa sababu ni kazi yao wanaifanya hivyo ili kuhakikisha, kwa sababu tulishawahi kuona, nafikiri ukinambia mchezaji ambaye amewahi kuzungumzwa na timu za upande mwingine, Clatous Chota Chama, si ndivyo? Alizungumzwa mara nyingi sana na Yanga, takriban misimu minne yote anazungumzwaga kucheza Yanga, lakini hakuwahi kucheza. Alikuwa ni kama anasajiliwa Yanga alafu anacheza Simba. Hauwezi jua, pengine hata Feisal na yeye pia inawezekana ikawa hivyo. Lakini tunajua hivi vilabu namna ya kutoana kwenye reli. Kila mtu anajua kucheza na mwenzake ili kumtoa kwenye reli. Sasa hivi Yanga afukuzia ubingwa wa ligi kuu, Simba afukuzia ligi kuu na kombe la shirikisho. Kwa vyote hivyo ili uvifanye unahitaji ufanye kwa ubora na kwa utulivu wa hali ya juu, pasina kuchanganya vitu, kwa sababu ukiconcentrate na upande manake you out of your plan. Ukishatoka nje ya plani yako manake upo kwenye hatihati, na si dakika si sekunde si saa, una uwezo wa kupoteza hata kile ambacho ulikuwa unapambana nacho. Dirisha la usajili bado halijafunguliwa. Feisal bado ni mali ya Azam kwa sasa tunavyoongea. Kwa hiyo anaweza, maana yake mpaka tuje tuone sasa Azam anasema, kwa sababu kama sasa hivi unaongelea ni Azam watoke na tamko la kusema kwamba wamemuuza Feisal. Tofauti na hapo, maana yake mpaka mkataba wake ufanyaje umalizike. Ndio hapo ambapo Feisal tutasikia kauli kutoka kwake anaenda wapi, na klabu itakayofanikisha tutaona inakuja kumtangaza kwamba ni mchezaji wao. Kwa hiyo kwangu mimi huwa sina shaka kabisa na mchezaji anapokuwa anahusishwa na timu fulani, lakini nyakati ambazo zipo ni nyakati gani? Unagundua bado ni mali ya Azam, bado dirisha la usajili halijafika. Kwa kuna muda tu stori zenyewe zaweza zikaja kuzungumzwa baadaye, hatupaswi sana kuzipa nafasi wakati huu, ijapokuwa naelewa kinachoendelea kwenye football, tetesi hazizuiliki na vitu kama hivi, lakini kwangu mimi bado na timu ni aina ya wachezaji ambao hata aende Yanga aende Simba bado ana uwezo wa kwenda kupata namba na kucheza kabisa kikosi cha kwanza.
Okay, asante.